Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja amekuwa akishangaa kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, basi ni vitu vingi sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawaeleweki sana katika mahusiano yake, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kwa sasa hivi kumpenda Zari the Boss Lady. E bwana, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiandika kila kitu na vitu vingi sana kuweza kama ujumbe kwa Diamond Platnumz, lakini Zari aliendelea kusisitiza kwamba there is no anything else kati yake yeye na Diamond Platnumz zaidi ya kuwa baba mtoto wake. E bana, kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mmoja amekuwa akijiuliza kwamba Zari the Boss Lady ni mtu wa aina gani, kwa sababu Zari kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufunguka wazi sana. Lakini mbona kama vile kumekuwa kukionekana kwamba Zari the Boss Lady yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini Zari pindi tu anapokuja katika social media, anapokuja katika swala la media yoyote ile, basi Zari the Boss Lady angeweza kukataa chochote kile kutokana na mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo ni kitu kibaya sana kwa upande wake, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Zari angeweza kuwa amerudi kabisa mazima katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho kimekuwa kikionekana dhahiri ni kwamba Zari bado hajafungua moyo wake 100% kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, na hapo hapo ndipo ambapo watu wamekuwa wakiweka question mark na kujiuliza kwamba kuna kitu gani behind the scene kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini kwamba Zari na Diamond Platnumz wangeweza kuwa pamoja milele, lakini pia wangeweza kukubaliana kwa kila kitu, kwa sababu ni kama vile Zari na Diamond Platnumz wana vitu vingi sana ambavyo wameweza kubakisha kwa watu, na watu wamekuwa wakibelieve kila kitu ambacho Zari na Diamond Platnumz wamekuwa wakivifanya. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kweli kimekuwa na mantiki, lakini pia kimekuwa na hoja nzito sana, na kila mmoja lazima aelewe tu kwamba moja kati ya watu ambao ni konki lakini fire, lakini pia wamekuwa wakiaminiwa kwa kila kitu, basi ni Zari the Boss Lady. Zari bana, kwenye moja angeweza kuweka moja, lakini kwenye mbili pia angeweza kuweka mbili. So bwana, ni kama vile Zari amekuwa akichanganya sana fansi, na fans wamekuwa hawaelewi kwamba je, Zari ni kweli amekuwa kama vile akimkataa Diamond Platnumz na kutotaka tena kuolewa na Diamond Platnumz, au amekuwa akifanya tu vile for leisure, amekuwa akifanya tu vile ili mradi afanye. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiacha maswali mengi sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza about this situation, kwa sababu kila mmoja angeweza kujua kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu ujue kwamba wangeweza kufanya chochote katika sehemu yoyote ile, hali ya kuwa tu kwamba kama kitu kile pale kingeweza kuwa sawa. Lakini bwana, kwa Zari anaonekana kabisa kumtokwa na Diamond Platnumz na kutotaka tena mahusiano yake, lakini watu wengi hawaamini hivyo, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mtu ambaye ana furaha sana pindi anapokuwa katika maisha ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kinasemekana kwamba inawezekana kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz Simba. So Zari bwana ataendelea kufaidi matunda ya nchi, ataendelea kufaidi mema ya nchi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile ashakubaliana na zile tabia za Diamond Platnumz, the way ana act, the way he live. So ni kama vile Zari the Boss Lady ameshaona tu bana liwalo na liwe tu, kwa sababu atafanya nini sasa, kwa sababu kila kitu anaona kama vile hakipo kama vile ambavyo amekuwa akipanga. So Ameamua tu kujishusha na kuendelea kula matunda ya nchi. So Zari the Boss Lady kwa sasa hivi ataweza kufaidi vingi sana, kwa sababu tunaweza kuona kabisa hakuna mtu ama hakuna msichana ambaye kwa sasa hivi yupo karibu sana na Diamond Platnumz ukiondoa Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa opportunity nyingi sana ya kuweza kufanya chochote kile, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady kimekuwa kikimuokoa sana, na ni kitu ambacho siku zote kitakuwa kikimpa respect kubwa sana. So Tiffah bwana lazima afarijike, lazima ajisikie vizuri, lazima ajisikie gudi, kwa sababu siku zote watoto hupenda sana kuona wazazi wao wote wako pamoja, na kitu hicho hapo ndio Tiffah ambacho ameonekana akikipenda sana, lakini pia ameonekana akikizingatia sana. So kitu hicho hapo sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana, na kila mmoja lazima tu amini kwamba moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipata heshima kubwa sana basi ni Zari kutoka kwa mtoto wake, kwa sababu kama vile tunavyoona kwamba Zari ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipendwa sana na watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakimpenda sana Zari na watu wengi wamekuwa wakipenda sana relationship ya Zari na Diamond Platnumz. That why tunaona kabisa pia Zari huwa anaondokaga sana na kijiji pindi tu anapokuwa karibu na maisha ya Diamond Platnumz, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz mwanamke halali kwake basi ni Zari the Boss Lady. So bwana Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wamekuwa wakifurahia sana ule ukaribu wa baba yake na mama yake Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta faraja kubwa sana katika familia ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kwamba Zari na Diamond Platnumz wangeweza kuseparate, lakini tunajua tu kabisa kwamba dunia imekuwa na mambo mengi sana, so kila kitu kingeweza kuhappen at any situation. So kila mmoja lazima ajue na azingatie kwamba Zari na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimechi sana, lakini tu vikatokea vitu vya kutokea, basi kila kitu kikawa hakipo sawa tena. Lakini kwa sasa hivi tunaona kabisa kila mmoja amekuwa akienjoy na vile ambavyo mwenzake yupo, lakini pia kila mmoja amekuwa akifurahia. Lakini Tiffah pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifurahi sana kuona mapenzi ya baba yake na mama yake yameweza kurudi tena upya. Ndugu mtazamaji wangu, now ni time ya kuweza kudrop comment yako hapo chini. Hakikisha kwamba una comment na unasema chochote kile ambacho wewe una think kabisa kitakuwa positive kwa katika upande wako au pia negative, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani hivi ambayo haitaweza kukera, lugha fulani ambayo sio ya matusi, lakini pia hakikisha kwamba unaandika smart ili mtu yote akiweza kuona basi unaweza kupata chochote kile. So bana, ni time yako hiyo hapo pia ya kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.